So yes, ladies and gentlemen, kiukweli mimi mtanisamea guys, kwa sababu siwezi ona kitu kinaharibika na niendelee kunyamaza. As I told you guys that tuko hapa kuchanuana na kuambiana na ukweli, tukatazane yale ambayo ni maovu. Kiukweli si kitu ya kufurahisha na si kitu nzuri ambayo inaendelea. Most of our community girls, many community leaders, wale watu ambao wanatuongoza, wale tunawaita viongozi, ndio wanatuonyesha picha mbaya ama wanatuonyesha picha ambayo sisi kama sisi wananchi ama kama sisi ambao tunawategemea hao watusaidie, twashindwa tufanye nini? Yani twashindwa tuanzie wapi? You can imagine viongozi kuzozana kwenye mazishi ya kiongozi mwenzao. Kiukweli huyu msichana mnayemwona hapa, huyu mama mnayemwona hapa ni mama ambaye ni woman representative ndani ya Kilifi County, na ni mama ambaye anajulikana sana kwa jina lake kama Mbeyu, na huyu mama ni mtu ambaye yuaminika ama yuajulikana kwa kuongea ukweli ama kwa kuongea na confidence, eh? So ikitokea kama kuna mazishi fulani yanaendelea, sana sana yeye huwa yuaenda, na kishaenda pale basi yuongea kile kitu ambacho kiko cha live, hata kama kitu amekatazwa, ameambiwa kinyamazie, usikiongelee, lakini yeye kwa ujasiri ama kwa kupenda wananchi wake ama kwa kufanya vitu ambavyo ataka tuseme either apendwe ama tutasemaje, either apendwe ama aonekane ya kwamba yeye ni mtu ambaye yuongea vitu ambavyo ni vya ukweli, basi yeye huwa yuongea ama yapaza sauti na kuongea kile kitu ambacho kiko kiukweli ama uongo. Mwenyezi Mungu ndio yajua mwenyewe kitu gani ambacho kinafanya mtu mpaka mtu afariki, ama yani ile mtu akishafariki unajua kuna sababu nyingi ambazo zinatokea, lakini kiukweli kabisa ni Mwenyezi Mungu ambaye yajua. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Huyu jamaa mwenye alifariki kwa hii mazishi ni jamaa ambaye watu wengi ama sisi tulijua ya kwamba amefariki kwa sababu gani? Ya kujinyonga, yani alicommit suicide. So whatever he did, ile kitu aliyokifanya ni kwamba alipatikana kwa kitanda chake amejifunga kamba. Ushaelewa? Huyu jamaa atoka Kilifi County akifanya kwa station fulani ya redio ambayo inaitwa Pwani FM, na akaresign kazi ili mradi afanye nini? Atafute UMCA, yani atafute ule ward representative pale mtaani, mtaa fulani inaitwa Matsangoni location. Most of you guys from Kilifi County wanajua hii mtaa inatoka wapi, Kilifi County Kenya, that is. So ile time yatafuta huo council, alitafuta almost two times akakosa, akatafuta the third time. Sasa alikuwa hii ya third time yeye alipokosa, yule mwenzake ambaye kila wakati yampiku yampiku yampiku, yani yule mwenzake ambaye kila wakati yachukua badala yake, ndio huyu jamaa hapa ambaye pigana na huyu jamaa mwenye alibwa kura hii microphone hiyo. Huyu ndio jamaa ambaye kila wakati yachukua hiyo chance instead of mwenzake, na most of the time huwa sana sana ni either vyama, kwa sababu kiukweli ukifuata kwa ground ama ukienda kwa ground ukitaka kujua kati ya wawili nani ni mzuri, automatic watakwambia huyu mwenye alifariki ndio alikuwa na roho nzuri na alikuwa na roho nzuri na alikuwa bado na nia nzuri kwa kila, yani wale wananchi pale mtaani. So unaona ile siku aliyofariki watu walianza kujiuliza tena ni kitu gani mtu maarufu kama huyu ama mtu ambaye yajielewa kama huyu kilimfanya mpaka akaenda akajifunga kamba, wakati kule nje si tumeona yuko vizuri, life yake iko poa. What happened? Kwa sababu tumezoea watu wengi wanaojiua ama watu wengi ambao wana commit suicide ni wale watu ambao maisha yao yamedhoofika ama life imekuwa ngumu, ushaelewa? So ikawa ile watu wanaanza kujiuliza ni kitu gani mwafaka ambao kimemfanyia jamaa akafariki. Mwisho wa siku most ile brother yake, family brother, yani ndugu yake kwa ile family yake huyu jamaa ambaye amefariki, akaja akasema kwamba jamaa alikuwa na madeni mengi sana. Jamaa alikuwa na madeni mengi sana na hakuwa yajua kabisa atafanya nini, atafanya nini. Mpaka siku za nyuma alijaribu kumeza sumu, lakini akasaidika ili afariki. Alikuwa anataka kumeza sumu afariki kwa sababu yale madeni aliyokuwa nayo hajui atayalipa vipi, na ndio hapo akasaidika, akaendelea na maisha yake. Ndio siku nyingine akatoka church akakuja mpaka nyumbani, akakula, akapata chakula cha jioni na wenzake, alafu akajitoa akasema sikia kichwa cha uma cha akaingia ndani akajipumzisha na kuingia ndani, ndio hivyo akaingia ndani kwa kile kitanda chake ambacho kiko pale juu, akachukua mtandio wa mke wake akaufunga, akajihang na maisha yake ikawa imepotea hivyo. Yani au ndo kama mwisho wa maisha yake. So kuna story ambayo ilikuwa inaendelea kwamba huyu jamaa huenda ikawa ni chanzo kikubwa ya yeye kumuua huyu jamaa. Sasa huyu mama mwenye kwa kuongea, yani huyu mama mwenye kwa kuongea hizi story sasa mbele ya umati, alipokuwa yataka kuongelea hizo story kama kuziongelea either kimafumbo ama kiwazi, huyu jamaa hakutaka zile story ziendelee. Yani hakutaka either niseme ukweli ama zile vitu ambavyo vinasemekana chuchuchuchu nje, hakutaka viongelewe kwa watu. Kama tunavyojua wanasiasa wanategemea watu wapige kura, wanategemea watu waonekane kama ni wazuri. Hata kama atapigiwa kura, mtu atamani sana aonekane ni mtu mzuri ili apate deals kwa government. Sasa unaona, alipoona ya kwamba huyu ataniharibia, ikabidi afanye nini?
Ampokonye ile microphone na nguvu, not knowing ya kwamba huyu mama pia ako na mabouncer wake, ako na watu wake ambao wanamshughulikia. Ndio pale akashikwa shingo, at least ile afanye nini, epushiwe yani kwa hizo vitu ambavyo zinaendelea. Kiukweli ni kitu ambacho ukiangalia ama ukifikiria kama binadamu wa kawaida, sasa tuvae viatu vya familia yule mwenyewe ameondokewa, yani yule bibi ambaye mume wake ameondoka, wale makaka ambao mtoto kaka yao ameondoka, madada ambao kaka yao ameondoka, wazazi ambao mtoto wao ameondoka, tuvae viatu vyao. Je, wakiona vitu kama hivi endelea, watasikiaje kwa roho zao? Roho zao zinaafektika vipi? Wanaona watu wanapigana kwa mazishi ya mtu wao ambaye amefariki, wanataka kumstiri. Umeenda pale umepewa microphone ili uongee kama yani kuomboleza, yani kumpa mtu courage kwa sababu ashaondoka, ashaondokewa yani, sio unampa mtu courage ili kumbe unampa moyo kwamba ni sio mwisho wa maisha nyinyi kuishi, dunia bado ipo bana, tung'ang'aneni, tuombee Mwenyezi Mungu. Unaona zile, wewe instead uongee maneno kama hayo, mnaenda pale mnazozana, mnataka kuweka vipi familia ya huyu mtu? Another thing ni kwamba wale wote ambao wanahudhuria pale mazishi, wale wote ambao wamehudhuria yale mazishi ni watu ambao wana hadhi zao, ni watu ambao kuna mambo yao makubwa makubwa kwa serikali, magovernors wengine wanafanya kazi kwa ofisi za governor, wanafanya kazi kwa county government, wengine wako paka kwenye bunge, lakini hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja alisimama wakati huyu jamaa akipitia hiyo depression, ama wakati huyu jamaa akipitia hizo stress, ama wakati huyu jamaa akifanya kampeni zake, ama wakati huyu jamaa amefail kwenye kampeni zake, amekaa mtaani, hakuna hata mmoja ambaye alijitokezea akaenda akamfuata akamwambia, "Eh, bwana Sammy Ambari, it's ABCD bana, kuna hapa na hapo ulikosea ndugu yangu, so just give ampe courage ila kwamba utakuja utapita. Kama ulikopa madeni kwa sababu ufanye nini hizo 1 2 2 za kampeni, chukua hichi na hichi kitakusaidia kulipa madeni, ama au na nini ndugu yangu nikusaidie, ama ukiwa na chochote nitakusaidia, ama mi ofisi yangu iko inahitaji mtu fulani nitakupa tenda fulani, unajua zile, kwa sababu watu ni watu ambao wanajuana. Hakuna hata mmoja ambaye alijitokeza akafanya kitu kama hicho. So una hiyo inatupa mwangaza ama inatuonyesha sisi ya kwamba hakuna mtu ambaye atakusaidia wewe wakati anakuona wewe unajifanya either uko sawa ama uko hai yani, lakini once ukifariki kuna vidudu watu ambao watajitokezea wakijifanya kambe kwamba nasema alikuwa mzuri, alikuwa mtu ambaye akiwa na maono mazuri, alikuwa mtu sijui alikuwa na hivi na hivi, watakuja ongea maneno mengi ya fitna kiukweli, ambao hapo kwa mzima ambao walipokuwa hai walikuwa hawaiongelei kabisa maneno kama hayo. Hakuna mtu ambaye alitaka kukusaidia wewe ukiwa mtu mzima, lakini once ushafariki, mtu ana pledge mpaka kununua coffin na anataka ujengewe sijui kaburi ya nini, sijui anataka mambo mengi ya kipuzi sana, watakuja watayafanya baada ya kwamba ama baada ya kuwa washaona kwamba wewe umauti wako umetoka sana, nataka kujionyesha uzuri either kwa jamii ama kwa familia yako. So guys, let's learn from this story, kwa sababu ni kitu ya kweli imehappen jana na nikaona I have to bring for you as I told you guys, Maokoto popote, and this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share, usio.